Naam, karibu tena mtazamaji katika sehemu ya pili ya Dira ya Wiki ambapo tunakuwa na mada kama nilivyokuelezea kwenye vidokezo kwamba mada yetu siku hii ya leo ni kuhusiana na ubomoaji ambao ulifanyika mapema wiki hii katika sehemu ya Kibera pale, na ni ubomoaji ambao uliokuwepo tangu wiki jana, ambapo pale kulikuwa na maafisa kutoka ile halmashauri ya Kura na walikuwa tayari wanasema kwamba ni sharti barabara ipitishwe pale. Swala la maendeleo bila shaka mtazamaji ni jambo zuri sana, lakini linapoleta athari zaidi, hapo ndio huwa tunaingilia na kutaka kujua hali iko vipi. Leo nafanya mahojiano haya nikimshikia mwanahabari mwenzangu Zubeda ambaye kidogo amepata matatizo, kuna dharura, kwa hiyo kipindi ni sharti kiendelee. Hata hivyo, karibuni sana watazamaji wetu wapendwa. Moja kwa moja mkono wangu wa kushoto hapa ninaye Shafi Ali Hassan. Karibu sana, ni mwenyekiti wa Nubian Rights Forum pale katika mtaa wa Kibra. Asante sana kwa kuweza kufika. Bena, asante sana kuweza kufika siku hii ya leo. Wewe ni mkaazi pale katika maeneo ya Kibra.
Naam.
Vyema kabisa. Na Ezekiel ambaye pia amejiunga nasi pia anasema asante sana. Poleni kwanza kwa ubomozi huu ambao umefanyika, na tuliweza kupaaza taarifa zenu tukiwa pale kwa njia moja kwa moja kupitia KTN News tangu wakati ambapo ulikuwa kuianza ile shughuli, lakini ikasimamishwa kidogo ili kupisha swala la fidia na kadhalika. Lakini kwa Mkenya wa kawaida ambaye anayetazama kule nje, labda nikianza na Shafi, ina maana nyie hamkujua kama kulikuwa na barabara pale inafaa kupita?
Kwa hakika tulijua kuna barabara, na kama kila mmoja anavyojua, maendeleo yote ya serikali lazima serikali yenyewe ifuate sheria.
Ndio,
Barabara tulijua iko, na saa hizi sehemu hiyo ambayo imepatiwa jamii ya Wanubi ile 288, hata ukiona katika ile map na barabara iko, na Madam Ngilu tulipokaa naye alituonesha barabara, it was 300 in fact minus 12 ya infrastructure.
ndio ile map yenu.
Tulijua, lakini sisi tunaambia tu serikali maendeleo ikifanyika ifanyike kwa njia ya kistaarabu. Sheria ipo Bwana Mazu, tuko na sheria ya kwanza, Article 40 ya katiba, sub article 4. Tuko na sheria nyingine, Land Laws Amendment of 2016.
Ndio. Aha.
Tuko na sheria nyingine wakati wa fujo wa ghasia baada ya uchaguzi imetokea ile IDPs Act.
Aha.
Hizo zote zinaelekeza serikali jinsi itakavyofanya wakati wa maendeleo.
Kuleta utatuzi wakati.
Exactly.
Ndio.
Utatuzi upo ndani ya sheria, lakini serikali yetu haiheshimu sheria.
Aha.
Naam.
Hapo ndio tatizo lililopo.
Exactly.
Vyema kabisa. Ben, karibu sana. Labda kwanza tupeni hisia zenu nyinyi kama wakazi, mmeathirika vipi na ubomoaji huu ambao ulifanyika?
Kusema kweli wakazi wa Kibera wameathirika zaidi.
Kwanza mwajitambua, mnajuana nyinyi wenyewe kwa wenyewe ni nani nani ameathirika? Maanake wakati shughuli ilikuwa ianze ikasimamishwe, ikaambiwa tunataka kuwafahamu hawa ni kina nani kwanza, ndio tuweze kujua mbinu za kuwalipa fidia.
Tunajuana wengi manake. Naam. Naam.
Mwafahamiana?
Ndio shughuli hiyo iweze kusimamishwa, ni sisi kama wakazi wa Kibera tulikwenda kwa serikali ili kuwalazimisha kuweza kufanya nini, kuweza kujali ama kufuatilia ile mpangilio ambao wangekuwa wamefanya mbeleni kabla project hiyo iweze kufanyika.
Aha.
Masuala ya barabara hii imekuwa na mambo mengi sana mazo, manake unapata kwamba kumekuwa na ile tetesi ya kwamba kumekuwa na barabara kadhaa pale Kibra. Na wakati mmoja wakazi waliweza kwenda kotini na kuweza kutoa zile maps ambazo zinaonyesha kwamba barabara ilikuwa inapita hapa, baadaye inapita hapa, baadaye inapita sehemu hii. Lakini wakati ambapo waliweza kutoa ile notice, kama wakazi tulisema kwamba okay, serikali ikiamua ni hapa ambapo barabara itapita ni sawa, lakini ni vipi wataweza kuhakikisha kwamba haki za yule mkazi wa pale zitaweza kushughulikiwa? Kwa njia gani? Kwa aidha njia ya kuhamishwa apelekwe sehemu nyingine aweze kuishi, ama katika pengine njia ya kufidiwa kidogo.
Ndio.
Tulikaa chini na serikali, mimi nikiwepo katika mkutano huo, Shafi tulikuwa naye pale, tukakaa chini na watu wa KURA, Kenya National Human Rights Commission na National Land Commission, pamoja na zile vikundi vingine vya visivyo vya kiserikali.
Ndio. Aha. Aha. Aha.
Tukaweza kujadiliana na kama kamati tukapata njia mwafaka ya kuweza kutatua masuala haya. Na tuliweza kukubaliana kwamba KURA ije pale chini, watuoneshe beacons ziko wapi, waweze kuhesabu watu na waweze pia kufanya kitu ambacho wanaita valuation, kuweza kujua wewe ulijenga nyumba yako pale inagharamia maybe ina gharama ya pesa ngapi, ndio wakiweza kufanya hivyo waweze kufanya nini, kukufidia kidogo.
Ndio. Aha. Ndio, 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 ndio.
So mpangilio hiyo ilikuwa Ilikuwa nzuri zaidi hadi wakati ule ambapo ilipokwisha tarehe 20 mwezi wa 7, na hiyo ndio ilikuwa makubaliano yetu na KURA.
Aha. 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 Kufikia hapo
Kufikia hapo ilikuwa waje sasa tuweze kufanya, tuita nini, confirmation ama tuita nini kizungu, tufanye verification, kujua,
Verification
kuhakiki kila kitu, ni nani yuko wapi, nani anafaa kupewa nini
kuhakikisha, naam, ni nani huyu ni sawa ama huyu sio sawa, ndio tusiwe na tetezi baadaye.
baadaye. Ndio, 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 ndio jambo ambalo halikufanyika ile.
Sasa wakati ambapo jambo ambalo halijafanyika hadi saizi,
alikufanyika.
Aha.
naam,
Naomba usubiri hapo Ezekiel, karibu sana. Na wewe kama mmoja wa kazi, labda nataka nipate hisia zako kutoka kwa kazi. Umeathirika vipi? Je, nyumba yako ilibomolewa? Hivi sasa unaishi wapi?
Mimi sijaathirika, lakini ni mkaaji wa Kibera.
Aha. Ndio.
Na Kibera nimekaa hapo kwa muda sio mdogo, na kulingana na vile iko hii mambo ni huzuni mkubwa sana. Mimi nikiongea kwa binafsi zangu ni huzuni na ni aibu, kwa sababu ukiangalia ile destruction imefanyika pale kutoka kwa DC mpaka huko chini kwa mto, wale watu ambao wamekuwa displaced ni wengi sana, na ilhali sisi kama Kenya, serikali yetu imesema iko na mipango ya kuboresha mitaa ya mabanda.
Mojawapo ya ajenda zile ambazo Mheshimiwa Rais anazifuatilia sasa kwenye zile ajenda 4, makazi yapo hapo.
Yeah, which is number 4. Yeah.
Ndio.
Sasa ukiangalia ile njia ambao wanafanya sasa, mimi naongea kwa niaba ya kikundi moja inaitwa Muungano wa Wanavijiji.
Ndio.
Na ukiangalia ile njia ambao sasa serikali inafanya, kwanza inafanya makosa kubwa sana kwa sababu uwezi displace watu na tayari uko na mpango ya housing.
Watu wako wenyewe.
Kwa mfano tuko na redevelopment of slums and slum upgrading which is within Kibera pale Soweto Zone B.
Ndio.
Urudi ukuje, kuna mambo ya social housing ya rais mwenyewe. Amesema lazima angalie hii shida kwa sababu imekuwa kwa miaka mingi. Then from there under the county government tuko na hiyo program ya renewal. Hapa ni renewal ya zile mitaa ambao zimechoka, asionyeshe sura mzuri katika Nairobi.
Ndio. Ndio.
Na wale watu ambao wanaishi zile sehemu ambao sasa zinajulikana kama ni mitaa ya mabanda, mahali tunatoka sasa, tuko pale kama binadamu na tuko pale kwa sababu pale ndio uwezo wetu.
Aha. Aha.
Kama Kibera is the largest slum tuko nayo in Kenya na the oldest slum.
Aha. Aha.
So hiyo barabara tukisema ilikuwa imepangiwa, ikapitwa na wakati. And then from there, kama umekuja kujenga barabara, the procedures ziko. Eviction and Resettlement Bill ilipitishwa na inapeana miongozo.
Ndio. Aha.
Ukihesabu watu
Aha.
ndio inakusaidia kufanya ile kitu tunaita RAP. Huwezi kuja ubomolee watu kama umewahesabu immediately. Amemaliza kuhesabu Friday, Monday wamekuja for eviction. Before verification, before kukaa chini na kutoa ile RAP. RAP ndio inakuambia uko na tenants wangapi ambao wanafanya kazi wapi. RAP ndio inakuambia uko na structure owner ambayo ni resident, inaishi hapo hapo, hana mahali pengine, kama most of the Nubians hawana mahali pengine wataenda.
Ndio, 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 ndio.
Aya, ukuje kuna structure owner tunaita absentee structure owner ambao yeye ameweka structure zake pale zinafanya biashara ya kukodeza, hayuko.
Hayuko lakini.
Kuna pale mtu anaishi pale tu kwa sababu anaenda kazini, na kuna mtu anaishi pale anafanya biashara. Then from there hiyo RAP itakwambia uta reset hawa watu kiaje.
Aha. Aha. So kumaanisha haya yote hayakuzingatiwa na hayajafanyika.
Haijafanyika, haijafanyika.
Hivi sasa labda nataka munisaidie hapa ili kuwafahamisha pia umma. Hawa watu walibomolewa nyumba, kuna wamiliki na kuna wale walikuwa wanakodisha zile nyumba. Kwa wale ambao walikuwa wanakodisha na kufanya makazi, Rema ukiwa mmoja wao wewe, mnaishi wapi sasa?
Yeah. Mimi naishi hapo next, lakini wale wengi wao wamepotea, wengine wameenda Kawangware, wengine wameenda vile mitaa iko karibu, of which is risk still, kwa sababu unaama ni kama umekaa kwa moto unatoka juu ya maji, unaona?
Aha. Aha. Vyema kabisa.
Na yeah, pia kuna wengine wanaishi katika zile makanisa, katika zile mashule ambazo ziko pale.
Ben, labda wengine wanaishi wapi?
Kuna wengine ambao wanaishi na marafiki zao na majirani zao pale. Naam. Na then kuna wengine baadhi yao pia ambao wamekosa sehemu ya kwenda.
Kumaanisha kwamba hawa ni aha.
Ukienda pale usiku baada ya kutoka makazini, utapata pale kwenye barabara
Aha. Wanalala.
Kama ushahidi upo,
wanalala pale pale. Naam.
Ndio.
jana National Gender Commission walikuwa, nikatembea nao hapo kwa ukuta ya golf, walikuta wamama wawili na wameweka lailoni juu na wako hapo chini.
Naam. Naam.
Ushahidi ilikuwa by that time tukifika ndio walikuwa wanapika.
Naam.
Shona Bwana Mazu, jambo la kusikitisha sana.
Upande wenu nyinyi kama jamii ya Wanubi hapa, wewe ukiwa mwenyekiti, manake Wanubi kama anavyotaja hapa ndo wameita makazi yao.
Upande wetu, naam,
Hii ni jamii yetu ambayo tuko nao hapa zaidi ya miaka 100, ndio inafahamika na serikali.
zaidi ya miaka 100. Naam.
Hivi sasa waliopoteza makazi wako wapi?
Kitu nakumbuka vizuri sana, niliwaita kwangu ofisini na wakaja wale wote ambao wamepoteza makazi. Nimechukua listi yao, wamekaribishwa hapo misikiti kubwa na bibi ya marehemu Sheikh Mahmud amekaribisha baadhi yao. Ukishuka Kambi Muru kuna Mama Kadara amekaribishwa pale, na hawa wengine wote wamechukua. Kwa mfano Mazu na kujua na umepoteza majumba pale, so tuko na ile huruma, sisi ni Waislamu, hatuwezi kukuacha wahangaike, tunakukaribisha ili tukiomba Mungu yatakayotokea mbeleni, hatuwezi kuacha ukalala nje. Hayo ndio yanatendeka pale Kibera.
Haya ni baadhi ya mambo ambayo tunayoyajadili siku hii ya leo kwenye Darubini ya Siasa, mtazamaji, ikiwa ni ile shughuli ya ubomozi. Kama unavyowasikia wenyewe wanasema hawakupinga ubomozi huo, na ni ubomozi ambao ulifanywa kwa njia ya amani sana. Watatuelezea Kibera kunaendelea nini, manake ni sehemu ambayo inajulikana sana. Hivyo basi kuna mambo ambayo hayajafanyika. Tunakwenda kwenye mapumziko, lakini tutakaporudi hapa hapa leo, naomba hawa wageni wangu wenyewe ndio watatupatia mwelekeo kuhusiana na tatizo hili, manake wao walifahamu kwamba sehemu ile imetengewa barabara na kulikuwa na hata maps pale za kuelezea hivyo, na wakalifahamu na wamemalizia kwamba wataondoka, lakini suluhu itapatikana kwa wao wenyewe. Tunakwenda kwenye mapumziko, lakini tutakaporejea tutazidi kuingia ndani tuangalie masuala mbalimbali kuhusiana na ubomoaji huu na ni vipi nyinyi wenyewe mnaishauri serikali ifanye nini. Mtazamaji, ni Darubini ya Siasa siku hii ya leo ya Ijumaa, ikiwa tunaendelea na mahojiano yetu hapa tukijadili huu ubomozi ambao ulifanyika katika mtaa wa Kibra. Ni jambo ambalo lilikuwa linazungumzwa kwa siku nyingi, lakini hatimaye liliweza kufanyika. Lakini kama anavyosema, mikakati ambayo huwa inafaa kufuatwa wakati ubomozi kabla kuanza, hapo ndipo kidogo wanasema kwamba serikali haikufuata mikakati hiyo. Tutarudi kwenye muda usiokuwa mrefu, endelea kuwa nasi.